CARRYMASTORY ameweza kutia neno sakata la Jembe One kutupa lawama kwa Petitman Wakuache, akidai kwamba Petitman Wakuache haja move on design kama jamaa bado anamsumbua Esma Platnumz na kusababisha mtafaruku kwenye ndoa ya Esma Platnumz na Jembe One. Sasa Jembe One akaamua mchane Petitman Wakuache kwa kumwambia kwamba bwana mdogo Petitman Wakuache, naomba nikuandikie hapa sababu sina mahali ambapo naweza kuonana na wewe, lakini pia hatuna ukaribu. Kuna vitu ambavyo unatamani mtu afanye jamii imuone mtu wa hovyo na hata kumchukia kabisa. Ila naomba nikukumbushe kwamba Esma Platnumz ni mke wangu mimi wa ndoa kabisa, na sikuwaza kama kuna siku tutakuja kutofautiana sababu yako wewe. Naomba nikwambie na ujue kuwa kila unachotamani kitokee kwenye ndoa yangu na familia yangu, naona jitihada zako zimefanikiwa. So manake tayari ugomvi upo baina ya Jembe One na Esma Platnumz, na Jembe One anasema ni sababu ya Petitman Wakuache. Anasema ila jua ukiacha kuwa wewe ni baba mzazi wa binti yako, mimi pia ni babake mlezi binti yako, ambaye ukikaa na binti yako huko muulize kuhusu mimi na atakwambia jitihada zako na mambo yako unayoyafanya ili tu kuharibu ndoa yangu. Elewa kwamba najua kila kitu na nilichagua njia ya kukaa kimya na kuongea na mzazi mwenzio sababu sitaki matatizo. Dodo na kuomba, huyu ni mke wa Petitman Wakuache, akasema na kuomba mwambie mume wako nguvu kubwa anayoitumia kutaka kuharibu ndoa yangu atumie kutengeneza familia bora yenye upendo na amani. Note, mimi sio mtu wa mitandao wala sipendi drama, ila tuliza akili utanielewa. Tusipelekane kwenye vita, tuna familia zinatutegemea. CARRYMASTORY akaja akasema nachoka mimi jamani, dada yake na Clemence Mwandambo, kwani Petitman Wakuache haja move on? Huyu anasema kwamba ila kulelewa analalamika kama last born wa Diamond Platnumz. Huyu anasema mbona kila mtu ana mention Clemence Mwandambo ni nani and what happens huko mjini jamani. Huyu anasema tupisheni, tupo kwenye maandamano, tuondoleni ujinga wenu hapa. Huyu anasema akatafute hela aache kujitirisha huruma. Kwanza alishasikia miaka yote Esma Platnumz na Petiti huwa hawaachani, ila bado akajiingiza kwenye ndoa na kutaka kulelewa. Kwanza akome, si alimuacha dada wa watu kisa akukimbilia kuolewa na Esma, akae atulie na alelewa. Yeye anasema yani angelikuwa hajaoa huyo Jembe One angeachwa kwamba yani angekuwa hajaoa huyo Jembemani angeachwa, wangesharudiana kitambo. Huyo anasema siku nyingi sana wale hawajawahi kuachana wale. Huyo anasema ukistaajabu ya Uncle D, ukistaajabu ya Uncle Deo utayaona Petitman na Jembe One. Kwa sababu kwamba huyu mwanamke ndo shida. Huyo mwanamke ndo shida. Kwa sababu kwamba hakuna nani shida. Kiufupi penzi ni kikohozi. Hawa wawili msiongelee kabisa, wanapendana. Wanapendana rahisi, wanapendana rahisi kiasi jamani, msistaajabu. Ni kawaida katika safari ya mapenzi. Unaweza ishi na mtu mwili na kwamba unaweza kuishi na mtu mwili na roho na ndoto zako ziko kwa mwingine. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba sasa uliona wapi walozaa pamoja wakaachana jamani? Wananunianaga tu, lakini kupasha kiporo ni lazima. Huyu anasema tena kinapashwa haswa. Huyu anasema kwamba sasa hutaki drama hiyo ni nini? Si ungemwandikia DM. Huyu anasema shangana wewe. Kwa sababu kwamba wanaume hutakiwi kuleta issues mitandaoni. Pambana, pigana kama unataka jadi. Nambie nikuelekeze gamboshi uende.